Wekundu wa Msimbazi Simba Sports wamejiweka sawa katika nafasi ya kuwania ubingwa wa msimu wa mwaka 2025-2026 ikiwa ni miaka 4 bila taji. Leo walikuwa wageni wa Fountain Gate ambapo mchezo ulichezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Simba Sports katika mchezo huo wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji wao Fountain Gate, magoli yakifungwa na Clatous Chota Chama dakika 7 za nyongeza kipindi cha kwanza kabla hajaenda mapumziko, na magoli la pili ikafungwa na Libasi Goya dakika 53 kabla ya goli la tatu la Simba Sports kujifunga kwa mgunda dakika 71 ya mchezo huo. Hivyo Simba Sports sasa wanakuwa michezo sawa na Yanga, wamecheza michezo 18 na wamefikisha alama 39, wako nafasi ya pili, Yanga akiongoza akiwa na alama 44. Hivyo Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama 5 dhidi ya Simba Sports. Of course huwezi kusema mpaka sasa hivi bingwa atakuwa nani kwa sababu bado michezo 12. Yanga ana michezo 12 na Simba ana michezo 12, so ni ngumu kujua nani atakuwa bingwa, lakini nikumbushe tu kwamba Machi 3 ni Simba na Yanga wanakutana tena, tutamjua nani ni mbabe. Mchezo wa kwanza ulitoka bila bila, sasa hivi utaendaje?